Tumetengwa. Juzi Mzee Mkapa amefariki, hakuna mkuu wa nchi hata mmoja aliyekuja kumzika Mzee Mkapa kutoka nje ya Tanzania, hata mmoja. Miezi michache iliyopita Mzee Moi alifariki, alizikwa na marais wanne walioko madarakani, na Mzee Mkapa na Mzee Kikwete walienda kumzika Mzee Moi. Leo msiba uko kwetu, hakuna jirani yetu hata mmoja aliyekuja. Amekuja waziri mkuu wa Burundi, kwa sababu kumbe rafiki pekee tuliyebaki naye siku hizi ni yule mrithi wa Nkurunziza, kwa sababu tunatukana marafiki zetu, kwa sababu tunatukana majirani zetu. Hatutaki ushirika na majirani zetu. Usiyetaka ushirika na majirani zako, ukivamiwa usiku wa manane, hiyo wewe atakuja kukusaidia nani? Tutarudisha mahusiano mema ya kimataifa, ndugu zangu.
Mara wanakwambia nchi hii kwenye mahusiano ya kimataifa huyu hakubariki. Mahusiano ya kimataifa lazima uende Ulaya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Afrika Mashariki karibu miaka 2 nikiwa mwenyekiti wao. Juzi nimeacha uwenyekiti wa SADC nchi 16. Nilikuwa mwenyekiti wao. Afrika Kusini, Namibia, wapi? Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao. Watakuchaguaje uwe mwenyekiti wakati huna mahusiano nayo? Lakini mtu anababwaja tu bila hata kujua historia. Katika kipindi cha miaka 5 tumefungua balozi 8. Hazijawahi kufunguliwa hivi katika miaka iliyopita. Tumefungua Israeli, tumefungua Algeria, tumefungua wapi? Utafungua balozi na wanakuja mabalozi wanapokea credentials bila kuwa na mahusiano nao. Kuna balozi zingine mpya zimefunguliwa juzi. Mumeona mabalozi wa kutoka nchi mbalimbali, na juzi nimemaliza kupokea credentials za balozi wa Marekani. Mtu anasema mahusiano. Mahusiano sio kwenda Ulaya. Mimi nataka niwe na mahusiano ya kutosha na Watanzania walionipigia kula, kwa sababu hawa ndio walioniweka madarakani na nina deni kubwa kwao, na deni kubwa ni la kuwafanyia kazi. Hata sasa hivi nina mwaliko wa kwenda kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa. Siendi. Nitatuma balozi wetu aliyeko kule Marekani ataniwakilisha. Ndiyo sababu ya kuwa na mabalozi. Unakuwa na mabalozi wanaokuwakilisha nchi yako kila mahali. Alafu pakitokea jambo lazima uende wewe. Maana yake nini? Balozi wa nini? Nataka niwaeleze ukweli. Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza. Tusipoijenga hii nchi, ndugu zangu, mtakuwa kama watumwa. Watu wanatamani kila kitu. Wanatamani madini yenu, wanatamani wanyama wenu. Nchi hii eneo la wanyama ni asilimia 34 ya eneo lote la nchi. Watu wangetamani hata wasombe wanyama wapeleke huko. Nchi hii ni tajiri. Kwa mara ya kwanza mwaka huu, uchaguzi huu umesimamiwa na serikali asilimia 100. Siku za nyuma kila siku tunaomba msaada. Utaomba msaada mpaka lini? Kila siku wewe unatangaza barabara kuli bakuli tu. Ndio maana nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi cha miaka 5 Tumejenga imani ya Watanzania kujiamini, kujiona kama ni taifa huru, taifa lenye uwezo, taifa lenye kuweza kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili. Na ndiyo maana miradi yote mikubwa tunajifadhili sisi wenyewe. Hicho ndicho ninawaambia ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Nchi hii imekuwa nchi kwenye uzalishaji wa vyakula ni kwa sababu tuliwaambia ukweli, usipofanya kazi utakufa. Sasa hivi tuna tani zaidi ya 300,000, milioni 3 extra. Na hiyo ndiyo nchi ya kujitegemea, na hii ndiyo dhana aliyokuwa anatufundisha baba wa taifa ya kujitegemea. Ukiona mtu anakuja kukurudisha kwenye dhana ile ya zamani mlioiacha, anawapoteza. Bareka Kigete, ni lazima sisi wa Tanzania, hata ninyi ndugu zangu wa Chato, mtambue mahali tulipokuwa, mahali tulipokuwa na mahali tunakoelekea. Wakati nikiwa mbunge mimi, hatukuwa na shule ya sekondari hata moja, ilikuwepo ya Chato ya wakulima. Leo kuna shule za sekondari zaidi ya 30. Hapakuwa na shule ya sekondari, hapakuwepo. Barabara hizi zilikuwa ni vumbi tu. Hata barabara ya kutoka Mwanza mpaka Bukoba ilikuwa ni vumbi, hapakuwepo. Leo mtu unaweza ukatoka Chato hapa ukaenda mpaka Mtwara, huko kwenye barabara ya lami hujakanyaga vumbi. Hii ndiyo dhana halisi ya kuibadilisha nchi kimaendeleo. Unaweza ukaamua ukapitia Bwanga ukaenda Uyovu, unaweza ukaamua kupitia Busisi, na kwa sasa katika miaka miwili inayokuja Busisi hutapanda feri, utapita na gari unakimbia. Na maendeleo ya nchi lazima yaende yote, na ndiyo maana sasa hivi tumeshaanza kujenga barabara ya kutoka Kigoma kuja na Kanyazi kilomita 310. Hicho ndicho kipande tumebakiza. Na sasa hivi kuna makandarasi zaidi ya watatu kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359. Nacho ndicho tulichobakiza. Baadaye Tanzania hii itakuwa ni lami kila mahali. Ninyi ni mashahidi. Wasione vyaelea vyaundwa, na waundaji ni ninyi pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wanachato, ndio maana nimesimama hapa kwa heshima kubwa.